Timu ya taifa ya soka Taifa Stars mechi yake ya mwisho dhidi ya DRC kwenye michuano ya AFCON 2023 imeambulia alama moja. Hii ni baada ya sare ya bila kufungana, yani bila bila. Na baada ya kupata alama moja ikawa imeondoshwa katika michuano hiyo kwenye hatua ya makundi ikiwa na jumla ya alama 2. Sasa huku Tanzania bara watu wanajiuliza tena, sasa timu itakaporejea tutasubiri mpaka mashindano yaishe ndio ligi ianze, ama iendelee tena ligi kuu soka Tanzania bara, ama ligi itabidi iendelee? Na hasa ukizingatia kuna wachezaji waliobaki huko ambao wanacheza ligi kuu ya Tanzania bara ni wastani ni wachezaji watatu hivi, ni Stephane Aziz Ki na timu yake ya Burkina Faso ambao wameingia kwenye hatua ya 16 bora. Mwingine ambaye yupo huko ni golikipa wa timu ya taifa ya Mali Djigui Diarra ambaye ni mchezaji wa klabu ya Young Africans, yeye pamoja na Stephane Aziz Ki. Lakini mwingine ambaye amebaki huko kwenye michuano hiyo akitumikia timu yake ya taifa ni Henock Inonga Baka, beki wa Simba ambaye ni beki wa timu ya taifa ya DRC, yani Congo DR. Sasa huku ligi kuu soka Tanzania bara itatakiwa iendelee ama itasubiri mashindano yaishe? Karim Boimanda ni afisa habari wa bodi ya ligi.
Ya, kwa mujibu wa kanuni ratiba ya ligi inapaswa kuendelea kwa sababu wachezaji waliosalia kwenye michuano ile ni watatu na hakuna klabu ambayo ina wachezaji kuanzia tatu na kuendelea. Hizi mbili zinaweza kuendelea kucheza ligi. Kwa hiyo niseme tu kwamba ligi inarejea, na sasa hivi kinachofanyika ni kwamba ratiba ya ligi inafanyiwa maboresho ili sasa tuone tunarejeaje. Utakumbuka kwamba kuna michezo ya viporo ilikuwepo, itachezwa lini? Kwa hiyo baada ya muda basi tutatangaza rasmi ratiba ya ligi kwa maana ya kumalizia msimu wetu wa 2022 2023, no I mean 2023 2024. Baada ya hapo basi kipute kitarejea na kiu ile ya mashabiki wa ligi kuu ya NBC itakatwa muda si mrefu.
Viwanja vilivyofungiwa na vile ambavyo vilikuwa katika hali ya marekebisho, pengine kuna taarifa ya kiwanja chochote ambacho kipo tayari, ama kuna taarifa kwamba kuna kiwanja bado hakijakamilisha zile taratibu ambazo hazikukamilika, aidha kufanyia marekebisho katika pitch?
Ya, wakati tunakwenda kwenye mapumziko haya tuliziandikia klabu zetu kuhakikisha zinafanya maboresho kwenye viwanja vyao, lakini pia tukatoa taarifa kwa umma kuwaeleza namna kile ambacho tumewaeleza klabu zetu na katika taarifa ile ilisema wazi kwamba kabla ya kurejea kwa ligi viwanja vyote vitakaguliwa kujiridhisha kwamba vinakidhi matakwa ya kanuni pamoja na sheria za mpira wa miguu, na hicho ndicho kinachokwenda kufanyika. Nimetoka kuzungumza na wewe hapa kuhusiana na kurejea kwa ligi kwamba itatolewa taarifa rasmi kwa maana ya ratiba ya michezo iliyosalia, lakini kabla ya kurejea kwa ligi ukaguzi utafanyika kwenye viwanja vyote, na vile tu ambavyo vitaonekana vinakidhi matakwa ya sheria pamoja na kanuni ndivyo vitakavyoruhusiwa kutumika kwa michezo ya ligi. Kwa hiyo kwa sasa hivi sina taarifa yoyote, tunasubiri taarifa ya wakaguzi yenyewe ndio itakayotueleza sisi kwamba uwanja gani na uwanja gani unakidhi matakwa ya sheria na kanuni na unafaa kutumika kwa michezo ya ligi, na sisi tutatoa taarifa kwa umma na nanyi mtatusaidia kuwafikishia wadau wa ligi kuu ya NBC wafahamu watashuhudia michezo ya ligi kupitia viwanja gani.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.